Kitaifa mwaka huu wamewataka wananchi wa wilaya ya Kaliua mkoani Tabora kutoa hifadhi na kuwafichua wageni wanaoingia nchini kinyume cha sheria wakiwa na silaha za kivita. Wakimbiza mwenge hao wametoa rai hiyo baada ya kupata taarifa kuwa wilaya ya Kaliua ni miongoni mwa wilaya zenye wahamiaji haramu kutoka nchi jirani wanaoingia nchini na silaha za kivita zinazotumika katika vitendo vya uhalifu na ujangili. Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Mwenge wa Uhuru umeingia katika wilaya ya Kaliua ambayo ni ya mwisho katika mbio zake mkoani Tabora, ukitokea katika wilaya ya Urambo ambako ulikimbizwa umbali wa kilomita 68.7 na kupitia jumla ya miradi 6 yenye thamani ya zaidi shilingi bilioni 1.9. Mkuu wa wilaya ya Urambo Queen Mlozi ameukabidhi mwenge huo kwa kaimu mkuu wa wilaya ya Kaliua Jacqueline Liana.
Ninaukabidhi mwenge kwa kaimu mkuu wa wilaya ya Kaliua, mpendwa wangu, ndugu yangu Jacqueline Liana, ukiwa salama.
Mwenge oye!
Nimeupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa salama salimini. Utakimbizwa katika kila kilomita zipatazo 112. Pia utafungua na kuweka mawe ya msingi na kutoa hati mbalimbali katika miradi yenye thamani ya shilingi milioni 920.
Akitoa ujumbe wa mwenge, mmoja wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka huu Karim Haruna Mzee amewataka wananchi wa wilaya hiyo hususan wa kata Usinge kuacha kuwahifadhi wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyemela wakiwa na silaha.
Tumegundua na tumeona kuna wenzetu wengi wa jirani wanakuja na silaha za kivita. Ndugu zangu, hapa tuko mipakani. Kuna watu ambao wanatoka nchi jirani kuja kwenye maeneo yetu na silaha za kivita. Tumeendelea kusema kwamba Tanzania heshima ambayo tunayo ni kwa vile amani tu ambayo tunayo. Lazima tuhakikishe kwamba tunawafichua wote ambao wanakuja kwenye maeneo yetu, ambao wanaashiria ama wanavunja amani yetu ambayo tumeiunda kwa muda mrefu. Ndugu zangu, tukifanya hivyo taifa letu litaendelea kuwa salama salmini na Watanzania tutaendelea kupiga hatua ya maendeleo.
Naye mkimbiza mwenge Arnold Litimba ameelezea masikitiko yao jinsi wananchi wa Kaliua wanavyoharibu misitu ya asili kwa kukatakata miti hovyo, kuchoma mkaa, kuchungia na kufanya shughuli za kilimo katika hifadhi za misitu ya asili.
Niwasihi na niwasisitize wakazi wa wilaya hii ya Kaliua, tuache mtindo wa kukata misitu ya asili ovyo. Tuache mtindo wa kutengeneza jangwa katika maeneo yetu.
Katika wilaya ya Kaliua, Mwenge wa Uhuru mwaka huu umekimbizwa umbali wa kilomita 112 katika vijiji 6 na kupitia miradi mbalimbali yenye thamani ya zaidi shilingi milioni 920. Kutoka Kaliua, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.